Majina naitwa Ivan Mapunda, ni kocha mkuu wa timu ya Songea United. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutupa afya njema kufika hii leo. Tuna mchezo wetu na Mbeya City, mchezo ambao kwa ujumla hautakuwa mwepesi kwa sisi Songea United kwa sababu tunawajua Mbeya City ni wenyeji hasasa kwenye ligi ya Championship, lakini pia ni wenyeji ikiwa na maana kwamba ni wazoefu, wamecheza ligi kuu. Kwa hiyo hatutakuwa na mechi nyepesi. Kikubwa tu ni kwamba sisi kama Songea United na kama kocha basi nimeandaa timu kwa ajili ya kucheza na kupata ushindi. Kama nilivyosema awali kwamba Mbeya City ni wazoefu kwenye hii ligi, lakini pia wana uzoefu wa ligi kuu. Hivyo basi tutaingia kwa kuwaheshimu pia na kuhakikisha kwamba hawawezi kuleta madhara sasa kwenye upande wetu. Kikubwa zaidi tumeandaa timu kwa ajili ya ushindi na tumewaona Mbeya City jinsi wanavyocheza, na kama mwalimu basi ni kuhakikisha kwamba kati ya vitu ambavyo tutatumia ni pamoja na nafasi ambazo tutazitumia, lakini pia na kutokuwaruhusu wao kutumia nafasi hasa kwenye upande wetu. Kwa hiyo niwakaribishe Wanasongea, niwakaribishe sana sana wananchi wote wa Songea kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa sana sana katika kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo bado niendelee kuwasisitiza, bado niendelee kuwaomba waje kwa wingi waisupport timu yao, na tunaamini wao kama mashabiki ndio mchezaji namba 12.
Na mwalimu, ukitazama namna ambavyo Songea United imekuwa na mashabiki na imepokelewa vyema sana, na michezo miwili ya nyuma Songea United yote wamepata sare. Mchezo dhidi ya Mbuni hali kadhalika dhidi ya TMA. Mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, huu ninyi kama walimu mnaweka katika uzito ama uzani gani ikiwa michezo miwili ya nyumbani yote imepata sare?
Sisi katika kila mechi tuna mechi zetu zote ni za muhimu. Tunaweka umuhimu katika mechi zetu zote. Matokeo ni kitu ambacho kipo na huwezi kukwepa. Tunajiandaa kwa 100% kupata ushindi, lakini once inatokea una draw, basi ni makosa mbalimbali ambayo yanafanyika ambayo sisi kama technical bench, lakini kama mwalimu nachukua jukumu la kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa zaidi katika mechi zinazokuja. Hivyo basi kwa mechi ya kesho bado tunaichukulia umuhimu mkubwa sana.
Mwalimu, tangu mmeanza michezo yote tumecheza saa 10, lakini mchezo wa kesho mnacheza saa 8. Vipi kwa upande wa hali ya hewa kwa namna yeyote ile? Haiwezi kawaathiri kwa mtindo wote ule?
Hapana, sidhani kama inaweza katuathiri kwa sababu mara kwa mara huwa nasema once unapoandaa timu yako iandae kwa namna yoyote ile, iandae kwa namna yoyote ile. Performance nadhani kama ni nzuri haiwezi ikaathiriwa na hali ya hewa. Kama athari zake basi zitakuwa ni kidogo sana, lakini performance ya timu utaiona. Kwa hiyo timu tumejiandaa vizuri kwa hali yoyote ile, iwe ni mchana iwe ni usiku, lakini kikubwa ni namna gani ambavyo tunaenda kucheza na tuna approach mgeni wetu anayekuja.
Mashabiki nini wataraji kuelekea katika mchezo wa kesho ambao wamekuwa wakiwasupport sana?
Kama nilivyosema, tunawahitaji sana mashabiki hasa kwa mechi zetu za nyumbani. Support yao tunahitaji kwa sababu kama ninavyosema kila siku kwamba tunahitaji Songea kuwa na ligi kuu, tunahitaji Songea kuwa na ligi kuu, ikiwa na maana kwamba hata mashabiki waweze kuona faida ya kile ambacho wanakifanya kuisupport timu yao.
Asante sana. Naam, kwa majina naitwa Sadi Mwanza, ni nahodha wa kikosi cha Songea United.
Sadi, michezo miwili ya nyumbani Songea United tumeshuhudia ikipata sare katika michezo yote miwili, na mashabiki ni kama vile wanafikiri namna gani mchezo nyumbani walidhani ungeweza kupata ushindi. Sasa kesho ni mchezo mwingine wa tatu tena mkiwa nyumbani mbele ya mashabiki wale ambao wamewapa imani kubwa sana. Ninyi mkiwa kule, je, huwa mnajadili hili pia la kuona kwa namna gani mashabiki wanawasupport na nini mwafanyie wao sasa?
Ndio, huwa tunalijadili na kutoa sare mbili, so kwa mapenzi yetu ni matokeo ya mpira, huwa inatokea tu na sio kwa kupenda kwetu.
Kwa hiyo kama mashabiki, kitu ambacho nitawaomba ni wazidi kujitokeza, waje kwa wingi. Sisi tupo kwa ajili ya kuwapa furaha, tutapambana ili mradi tupate matokeo mazuri kesho ya ushindi.
Mnaelekea katika mchezo dhidi ya Mbeya City, hali ya wachezaji wenzako iko vipi kuelekea katika huo mchezo, kwa maana morali, namna ambavyo kila mmoja anaonyesha utayari wa mchezo huo?
Ya, hali ni nzuri kambini na kila mmoja yupo tayari kabisa kwa ajili ya mechi ya kesho na kila mtu ana hamu ya kupata ushindi kesho.
Na kisaikolojia labda tuje kwa golikipa, kwa sababu mechi ya mwisho lawama nyingi zilikuwa hususan mashabiki walikuwa wanatamka maneno hadharani pale kwamba golikipa akatufelisha.
Ndio.
Saikolojia, yani kisaikolojia yeye yupoje?
Goalkeeper yupo vizuri, yupo vizuri na kweli alikosea, lakini walimu wapo na wamemsahisha mazoezini na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, yupo vizuri.
Okay, sawa. Dada, unalo kuongeza?
Asante. Kwa jina naitwa Onesmo Emeran, ni afisa habari wa Songea United. Kwa kifupi sana, Songea United tumeshajiandaa vya kutosha katika juma zima na tumeshuhudia mazoezi ambayo yalikuwa ya nguvu sana, na mazoezi ya nguvu haya yalitokana na baada ya kupata sare mbili katika michezo miwili iliyopita hapa nyumbani, na walimu walishaona mapungufu ya timu na kuona ni kwa namna gani wanatakiwa kuwafanya kazi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo timu iko sawasawa kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Tumepoteza alama ya takriban 4 katika michezo miwili ambayo iliyopita baada ya kupata alama moja moja. Kwa hiyo tunaona kabisa mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City na ndio mchezo wetu ambao tunaweza tukarevive na kupata alama tatu, kwa sababu hata ukitazama msimamo yule anayeongoza na sehemu tulipo sisi tuna tofauti ya alama tatu pekee, kwa maana alama 14 na mwingine ana alama 11. Maana yake kumbe hata leo hii, hata kesho tukifanya vizuri tunaweza kusogea katika zile timu mbili au tatu za juu katika msimamo. Kwa hiyo mechi ya kesho ni kama do or die kwetu kuweza kushinda na kuweza kupata alama tatu muhimu. Of course Mbeya City tunaifahamu sana sana na tunaifahamu tangu ikiwa ligi kuu, ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikileta upinzani mkubwa sana hasa inapotoka katika uwanja wa Majimaji. Kwa kutambua hilo tu tayari ni dawa ya sisi kuweza ku overcome hiyo changamoto ya kuweza kupindua matokeo na uzoefu ambao walikuwa nao Mbeya City na uwanja wa Majimaji. Kwa hiyo assurance yangu katika mchezo wa kesho Jumapili, mchezo ambao utafanyika saa 8, tunakwenda kupata alama tatu muhimu kutokana na umuhimu na uhitaji mkubwa sana wa hizo alama ukizingatia malengo yetu ya msimu huu. Lakini kwa upande wa mashabiki tunaomba ya football huwa ina matokeo matatu, lakini sisi tutarajii sana kuyataja yale mengine ukiachana na ushindi labda na sare. Yale yaliyopita yalishapita, kwa sasa tugange yajayo. Waswahili husema yaliyopita sio ndwele, kwa sasa tugange yajayo. Ninaamini ndugu yangu Gwamaka, afisa habari wa Mbeya City, ndugu yangu kabisa huyu, kesho baada ya mechi tutakaa sehemu moja alafu tutagonga chaz, lakini wakati yeye akiwa na maumivu makali sana. Kwa upande wa ticket, of course zitapatikana kwanza uwanjani pale pale uwanja wa Majimaji kwa kiingilio cha shilingi 2000, lakini nje na Majimaji wale ambao watakuwa pengine maeneo ya soko kuu, maeneo ya benki ya NBC, pia NBC zinapatikana kwa kiwango hicho cha shilingi 2000. Kwa hiyo ukiingia hapa katika benki ya NBC utapata pia tiketi za mchezo wa hapo kesho. Jambo kubwa ni kujitokeza kwa wingi kwenda kusupport ya Songea United kwa ajili ya kupata alama tatu muhimu. Ikishinda Songea United imeshinda Ruvuma.